Kuwashawishi wanaume eneo hilo umuhimu wa kupanga uzazi. Katika kikao na wanahabari, muuguzi anayeongoza mpango huo Amelda Barasa ameeleza kuwa wanaume wamekuwa wakipinga mpango wa kupanga uzazi kutokana na uhaba wa taarifa muhimu inayohusu masuala ya kupanga uzazi. Aidha, ameongeza kuwa janga la korona nchini limekuwa kikwazo katika kuendeleza mpango huo.
Ambayo walikuwa wamepewa na wahudumu wa afya katika hizo kliniki za kupanga uzazi walikuwa wanafaa kurudi. Kama kulikuwa na wale walifaa kurudi mwezi wa 4, kulikuwa na wale walifaa kurudi kuangaliwa mwezi wa 5, kulikuwa na wale walifaa kurudi kuangaliwa mwezi wa 6 na kwenda mbele. Lakini sasa unapata hao wamama wengi waliogopa kurudi kwa hospitali wakihofia ya kwamba watapata ugonjwa wa korona. Haswa zaidi wengi waliweza kuogopa wakati walipata ya kwamba hata tumeanza kupoteza wahudumu wa afya pia.
Tuelekee katika kaunti ya Kitui sasa.